Pili nyingine Bwana ametujalia majira haya asubuhi ya leo, siku njema Bwana ameifanya tukaweze kufurahi katika Bwana. Naomba mahali ulipo basi tukaweze kuamini kuomba ili Mungu akapate kutuhudumia katika mahitaji yetu, na Bwana akuhudumie katika hali zako zote, kwa sababu yeye ni Mungu na anashughulika sana na maisha yetu. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, nataka nikushukuru kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe Bwana umejaa neema, jina lako ni ngome imara, wenye haki wamekukimbilia wakawa salama. Majira haya Bwana twakuinua, twakutukuza, useme nasi Bwana, ukajitukuze kwa maandiko haya matakatifu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mahali ulipo, na kukaribisha katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nataka leo tuangazie mistari michache katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, basi kuanzia fungu lile la 12 hadi la 14. Mungu leo ameona ni vema tukaweze kupata mafungu haya machache kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo Alfayo na Simoni Zilote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Bwana asifiwe. Basi leo Mungu anaona ni vema tukajikumbushe mambo mawili ambayo Bwana anatamani tukajikumbushe. Verse 12 ambayo inasema the great, nataka niseme kwamba imani kuu haihitaji watu waliokamilika, bali imani kuu inahitaji watu ambao wanamhitaji Mungu na Mungu atawafanya wakamilike. Hapa tunaona ya kwamba Petero pamoja na Bartholomayo, ambaye ndiye yeye Bartholomayo alikuwa anasema ya kwamba kuna kitu kizuri kinaweza kutokea Nazareti. Lakini Yesu alipofufuka pamoja na Petero huyu ambaye alikuwa amemkana mara tatu, basi tunaona kwamba Mungu bado Yesu anawatumia. Nataka niseme majira haya ya kwamba wewe mahali ulipo wewe umejiona uko duni, lakini unapomkubali Yesu akutumie, unapomkubali Yesu akaweze kushughulika na wewe, Yesu anaweza akatengeneza maisha yako na akayafanya kuwa mazuri zaidi kabla vile ulivyokuwa hapo awali. Na hapa tunaona ya kwamba wapendwa hawa walienda, inasemekana kwamba kwa mwendo wa Sabato ilikuwa inasemekana ni 1 to 2 miles kutokana na walimu ama waandishi wa Biblia na wasomi vile vile. Basi nataka niseme ya kwamba siku ya leo Mungu anataka kukufanya wewe ambao unajiona you're not perfect, God can use you so that you become more perfect. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wapendwa, hata Yesu siku ya leo anatamani akutumie. Yesu anatamani akatumie maisha yako. Yesu anatamani akatumie nguvu zako zikatumike kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na tunaambiwa kwamba hapa wanaume na wanawake waliweza kukusanyika kwa ajili ya maombi. Siku ya leo naomba ya kwamba katika familia yako, katika nyumba yako, mkaweze kuja kitu kimoja, mkaweze kufanya maombi pamoja kama vile wapendwa hawa. Kabla ya Yesu kufufuka, wengine walijipata wamerudia mambo yao ambayo hayakuwa mazuri, kwa maana ni kama walienda pale kwa sababu hawana matumaini. Lakini kumbe Mungu kupitia Yesu Kristo alikuwa na mpango mzuri katika maisha yao. Mpendwa mtazamaji, nataka nikutie moyo, nikuambia kwamba Mungu ako na mpango mzuri katika maisha yako. Ndiposa wapendwa hawa basi walipoamini Yesu kutokana na ile coach ambaye Yesu alifanya kwa siku 40, basi wakawa wamepata mafunzo, wakamwamini Yesu. Walipomwamini Yesu, Yesu anakuja kuwatumia, na hata Yesu alipopaa Wapendwa hawa kwa nguvu za Roho Mtakatifu wakaweza tena kwenda mahali pamoja, wakaenda vile walivyokuwa wameahidiwa ya kwamba waende Yerusalemu, na walipofika pale nguvu za Roho Mtakatifu ziliwashukiwa wakiwa pamoja. Nataka niseme ya kwamba umoja ni nguvu, kama vile wengine wanavyosema umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu. Kama tunahitaji maombi yakaweze kupata kibali, basi tukaweze kuja kitu kimoja, kama vile pia Yesu alipokuwa akiomba katika mlango wa 17 wa Yohana, alipokuwa akiombea kwamba kanisa liwe kitu kimoja, alikuwa naomba, na hata na mimi nasema siku ya leo ni vema hata katika janga hili tunapoendelea kupigana tuwe kitu kimoja na tuache kutengana, hata kama ni taifa. Ninaomba ya kwamba katika taifa letu viongozi wetu wa siasa, wakati kama huu Yesu aliomba kwamba mataifa yawe kitu kimoja, na ugonjwa huu umekuja umepata mataifa yote. Wakati huu ni kuwa kitu kimoja, tuombe pamoja na malengo yetu yawe pamoja kwa ajili ya kupigana na janga hili la korona. Kwa hivyo nasema ya kwamba hata nasi kipindi hiki Bwana anatuita watumishi wake tuwe kitu kimoja katika hali ya kuombeana, katika hali ya kutiana moyo na katika hali ya kuhesabu ya kwamba wenzako wawe bora kuliko wewe. Naona kwamba katika siasa watu wameingiza mambo ya siasa na wanajihesabu wenyewe kuwa bora kuliko wengine, na siko katika mrengo wote, lakini nasema kwamba kila mmoja, vile neno linasema, tuache kujihesabu sisi kuwa bora kuliko wengine, maana katika siasa zetu iwapo tunahitaji ziwe bora, basi tuwahesabu wengine kuwa bora kuliko sisi. Majira kama haya, let us not be divided, let us come together as a couple. Couples, I want to assure you ya kwamba kipindi kama hiki muombe pamoja, mtiane moyo pamoja, na iwe ya kwamba wakati kama huu mnakutana pamoja na msiseme kwamba eti mko busy. Maanake tunajua kwamba katika Mathayo mlango wa 18 na mstari wa 19 unasema kama wawili wakikaa pamoja, if two or three people agree together, then maombi yao yanapata kibali kwa Mwenyezi Mungu. Pia tunaambiwa katika Amosi 3:3, lakini hapa tunaambiwa kwamba tukikubaliana jambo hapa hata mbinguni linakubaliwa. Kwa hivyo nataka niseme kama watu ambao wameoana pia ni vyema kipindi kama hiki mkaweze kuomba pamoja kama familia, siku ya Jumapili mkaweze kuomba pamoja na Mungu atawatia nguvu mnapokaa pamoja. Manake pia amesema katika Zaburi ya 133 na mstari wa kwanza hadi wa tatu kwamba Mungu hupenda watu wanapokaa pamoja kwa umoja, na hapo yeye huamuru baraka zake. Natangaza baraka katika maisha yako napoendelea kujitahidi kukaa pamoja kwa umoja. Na napomalizia katika hitimisho, nataka niseme ya kwamba tunahitaji tuwe na ushirika na Yesu Kristo. Wapendwa hawa walikaa ushirika pamoja, lakini walikuwa wanangojea nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji tuwe na ushirika wa Roho Mtakatifu, na huo ndio utakaotufikisha mbinguni. Nataka niseme sio dhehebu litakalokufikisha mbinguni, bali ni uhusiano wako na Kristo. Si eti rafiki yako ndo atakupeleka mbinguni, lakini ni wewe ya kwamba ufungue moyo wako katika Yesu Kristo ili ya kwamba akufanye kuwa mkamilifu, kama vile alifanya katika Bartholomayo, akafanya pia kwa maisha ya Peter. Hata leo usijidharau, ndugu mtazamaji, dada mtazamaji, usijidharau. Yesu anaweza akakutumia. Mkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakuinua kwa ajili ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji mahali alipo, kapate kumhudumia. Wengine ni wagonjwa, kapate kuwahudumia. Wengine wametatizika katika maisha yao, wanakuhitaji Mungu. Kipindi kama hiki, wengine wako njaa, wengine wametatizika na hali zingine ambazo Bwana wewe unazijua zaidi. Hivyo Mungu umesema unashughulika na maisha yetu, tukupatie Bwana maisha yetu ukapate kuyahudumia. Umesema kwamba unaweza, unatuelewa hata kabla tuombe. Jehova, nasema unashughulika sana na maisha yetu. Kipindi hiki muhudumie mtazamaji ukapate kujitukuza kwa maisha yake, naye Bwana unapomhudumia asikusahau. Twaombea Bwana taifa letu, naomba Mungu migogoro yote ikapate kushindwa katika jina la Yesu. Wewe Mungu ukasimame nasi, ukajitukuze katika utetezi ambao tunauhitaji kutoka kwako Mungu wetu. Siasa ambazo hazitaleta utukufu wa jina lako zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Kunao maskini ambao wanahitaji chakula, maskini wanaohitaji kutia moyo, maskini ambao wanahitaji Bwana hata kusaidiwa hapa na pale. Hata na sisi watumishi wako uliotuita kwa kipindi kama hiki, umesema kwamba tuhubiri neno lako in and out of season, Na huu ndio wakati Mungu tunaendelea Bwana kuhitaji kutoka kwako, ukatusaidie kutoa neno la comfort kwa watoto wako. Wengine wamefiliwa, ukawajalie faraja yako mahali walipo, ukawaguse, ukawatende mema. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante sana mpendwa mtazamaji, Mwenyezi Mungu akutie nguvu na akutende mema, na mbarikiwe wewe na familia yako. Asante sana.